Can you say that please again and again? Ah, see. Ile nahau inayosema mtu amepata jiko, hivi ni kweli amepata jiko au amewasha jiko? Kwa mfano, jiko la kuni, kuna watu wamepata upofu kwa ajili ya moshi wake. Wapo waliopata kifua kikuu kwa ajili ya moshi wake pia. Vilevile hawakosekana waliopata maradhi makubwa sababu ya jiko la kuni. Jiko la kuni ni hatari, linaweza kukuua kabisa. Je, amepata jiko? Amewasha jiko au amewashwa na jiko?
Hey, Dayzoo, achana na jiko la kuni. Kuna jiko la gesi. Jiko la gesi linaivisha haraka sana, lina moto mzuri sana, halina moshi kama jiko la kuni, ila likilipuka linaweza kukuchoma wewe, familia pamoja na nyumba. Kupata jiko ni rahisi na jiko kukuua ni rahisi sana. Hapo tunasema, je, umepata jiko, umewasha jiko au umelipuliwa na jiko?
Aisee, Kuya, usisahau kuna jiko la umeme bwana. Lenyewe ni zaidi kuliko jiko la gesi. Hilo ukiliona kama haliwaki, ila ukitazama sufuria inavyochemka ndo utaelewa moto wake.
Alafu linapiga na shoti pia.
Je, tunasema amepata jiko au amewasha jiko, amewashwa na jiko ama amelipuliwa na jiko?
Sasa kuna ile hadithi ya mtu alijisahau akalala ndani na jiko la mkaa, akakutwa amekufa bila kuungua.
Eh.
Wataalamu wanasema chanzo cha kifo ni carbon monoxide, eti alikosa oksijeni. Hivi kuna jiko salama kweli kama yote yana muonekano tofauti na yana sifa moja?
Na kuna jiko la mafuta ya taa, lile la utambi wanaliita la stovu, hilo hamjaliongelea. Jiko linachotoa ni moto, kukuteketeza ni sekunde tu. Ukisikia Sheila Charles Kense au Matei Beda Shayo amepata jiko, unaweza ukamtamania. Na kweli bwana, wanasema sio kila kelele za usiku ni za kuomba msaada. Zamani nilikuwa naogopa sana simba mpaka niliposikia kisa cha Samsoni cha kuua simba. Ila nilipokuja kusikia hadithi ya kilichomuua Samsoni, hicho ndio sijawahi kuacha kukiogopa mpaka leo. Hivi kama ungejua ndege uliokata tiketi itakwenda kupata ajali, bado ungepanda kwa sababu tu umelipia ahali? Siongei kuhusu ndege wala ajali, naongea kuhusu jiko na mahari, naongea kuhusu kulipata, kuliwasha na kulizima. Nakwambia haya mpishi, ili usije kuwa kama kondoo, kuishi maisha yake yote akimhofia simba, alafu mwisho wa siku anakuja kuchinjwa na anayemfuga. Jiko linaweza kukuacha sababu huna kazi, na jiko hilo hilo linaweza kukuacha sababu uko bize na kazi. Kama usalama ni kulizima jiko, lizime, usije ukaliacha linawaka, utasababisha maafa. Ujue unaweza kukuta kwako wewe jiko ni moja tu kati ya mamilioni, ila kwake yeye wewe unaweza kuwa ni mmoja kati ya mamilioni yake. Mpishi aliyepikia majiko mengi tunamuita mzoefu, ila jiko lililopikwa na wapishi wengi limechoka. Kigogo linaitwa youth. Hayo niliyoyasema yote sawa, ila usisahau na haya kwamba mbwa anayejifanya mbwa mwitu kuna siku atabweka kwa bahati mbaya. Amepata jiko, amepatwa na jiko, amewasha jiko, amewashwa na jiko, amelipukiwa na jiko, ameungua kwa jiko. Jiko kama jiko, sina hakika kama kuna jiko salama.
Can you say that please again and again?